Naitwa Henry Mtemi Mazengo wa pili, Chifu Mkuu wa Kanda ya Kati Dodoma. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo imempendeza kwake tuweze kukutanika hapa kwa ajili ya shughuli zetu za kijamii na za kitaifa kwa ujumla. Naitwa Mtemi Henry Mazengo wa pili. Jina hili nimelichukua kwa babu yangu anayeitwa Mazengo Chalula. Mazengo Chalula ndiyo aliyekuwa chifu wa kanda ya kati Dodoma na Singida. Huyu Mazengo alifanya mambo mengi katika nchi yetu hii ya Tanzania, kijamii na kiserikali, na kazi kubwa ilikuwa ni kuunganisha pale penye mpasuko, na ilikuwa ni kuwaweka watu wakae pamoja kwa amani, na pale penye anapoona kwamba mambo yanakwenda ndivyo sivyo, alikuwa anakemea. Leo mimi kama Chifu Mazengo kanda ya kati Dodoma nimewaita waandishi wa habari ili kuweza kuongelea taarifa ya ndugu yetu Polepole ambayo aliitoa katika gazeti la Raha Leo kwamba alikuwa anakashifu au anadhoofisha cheo cha machifu, kwamba machifu wanaweka ukabila na machifu wanasema si chochote wala si lolote. Kitendo hiki kwa sisi kama machifu kwa kweli tumeona kwamba ametugusa sehemu ambayo si sahihi, kwa sababu machifu sisi ni wamoja Tanzania nzima, tunakutanika pamoja, tunafanya mambo yetu kwa pamoja, na ndio maana unakuta hata wakati tunakwenda kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tulikuwa wote Mwanza, hata juzi tulikuwa wote Moshi. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Sasa kitendo cha kusema kwamba yeye anaona machifu si kitu, si chochote wala si lolote, inashangaza jamii, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa ambayo alikuwa madarakani tangu huko nyuma. Wakati wa marehemu Magufuli anarudisha hiki cheo, yeye alikuwa madarakani. Wakati tunakwenda kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Mwanza na kumpa jina la Hangaya, tulikuwa naye. Sasa cha ajabu leo anageuka na kuwa kwamba anasema kwamba machifu si chochote wala si lolote. Hili tunalikemea kwa nguvu zote, na taarifa kama hizi sio lazima rais akemee. Sisi ambao wa chini yake tuna wajibu, tuna kila sababu ya kuweza kukemea kwamba kitendo kama hiki si kizuri.